Wanatengeneza makeup zote lakini huoni. Kumbe kuna mtu kaididimiza familia kwenye masuala ya ndoa. Babu yako amesema hivi, watoto wa kiume kwa familia hii they will not prosper, hawawezi kustawi.
Amen.
No prosperity. Kwa hii familia hakuna ustawi. Kwa unakuta ndo familia ya kuchanganyikiwa.
Amen.
Ndio familia ya mahangaiko. Utatafuta we utaji, utaenda kwa kazi za kujishusha. Jamani, hata nifagia hapa nje tu watakwambia tutaki, hatukulipe na shilingi 50. Ujue upo katika familia iliyofungwa.
Amen.
Haihitaji ustawi. Juzi nikasema hapa, baba mmoja akatafuta maisha, akaenda kwa mganga, lakini ajua ganga wenyewe anafanyaje. Akasema anataka utajiri, lakini alikuwa anataka utajiri, yule mganga na uchawi wake na vibwengo vyake wakasema tunampa utajiri, lakini sisi tunafunga watoto wake wa kike wote wasiolewe.
Amen.
Kwa hiyo unakuta binti unajikukuruka, kukuruka, ulewi, unajisumua, unabadilisha nguo, mitindo yote inakuja nguo, lakini watu hawakuoni. Unapaka makeup zote za Gloria MK lakini huoni. Wanatengeneza makeup zote lakini huoni. Kumbe kuna mtu kaididimiza familia kwenye masuala ya ndoa.
Amen.
Alienda, hebu just imagine kwa ndugu zako wewe walivyokuwa, ndugu zako unavyowajua. Hakuna mkubwa alienda kule. Sasa alipoenda, siri ya kuzimu ilikuwa nini? Alipoenda kukomba hiyo kitu, uliangusha ukoo wako mwenyewe.
Amen.
Kuna kakaangu mmoja alijaribu kwenda Freemason. Hivi babu ya babani, hali si ngumu bwana. Anaona kwa anaandika pa jiunge tu. Hakuna masharti. Jiunge tu. Basi naye kajiunga. Akaenda kule, kapiga simu akamwambia njoo. Kufika kule wakampa masharti, akasema usiyaweze, akasema huwezi, akakimbia. Kwa nini wanadidimiza familia zao wenyewe? Dada, ulienda pale mume wako atulie. Mume wangu anataka atulie, bana mume wangu naye anarukaruka kweli. Wewe unajua ulichukua nini kwako? Uliangamiza kitu fulani kwako.
Amen.
Tangu ulipo. Sasa kuna baadhi ya watumishi kama sisi tulipewa neema ya kuamsha. Sio kila mtumishi anaweza wewe. Mimi nilikuwa katika maono ndo nikaambiwa hivyo. Kwa hiyo leo naenda kuamsha ile thamani ya familia yako. Haleluya.
Amina.
Haijalishi unapitia wapi, yale mapito yako yapite, mwambie Mungu nipitie salama, maana mimi nabeba ukoo wangu, naenda kubeba ukoo wangu. Haya mapito sio ya kuniua haya. Utadhihakiwa wewe simama.
Amen.
Utatukanwa simama, utatemewa mate simama.
Amen.
Maana Mungu wetu anataka familia itoke kupitia wewe. Leo naona hapa watu wana watoto zao wanapona, wanaita wajukuu zao wanapona. Maana yake wewe una kitu. Wewe ndio yule ambaye alizaliwa kwenye familia ya uchawini wewe sasa. Mungu alimwambia Ibrahim, toka hapa kwa baba yako na mama yako. Maana akimwona baba, hii, mama, hii, huyu namtoaje kimaisha? Toka kwanza. Nataka nifanye kitu kipya hapo. Haleluya. Hebu muone neema ambayo alibeba Yusufu baadaye. Alilisha Israeli nzima na ukoo wake ulikuwa maskini, hauna hata chakula, ukainuka tena. Ipo sehemu imefichwa, kitu fulani kimefichwa, inabidi ukichukue.
Amen.
Usililie tena kazi una, usilie tena biashara una. Leo ndio siku yako ya kuchukua kile kitu cha familia nzima. Sasa kuna wengine hamna neema, familia imezimwa, haiolewi agwi. Leo kama ishivyo, nataka neema iachiliwe kwenu, muolewe. Leo kama kuna bibi yako alifanya uchawi miaka 60 70, leo Bwana atapitia mapito na ataenda kuclear huo uchawi wote, na familia itainuka, huo uchawi utaondoka, na wewe utaanza kuolewa mwanangu, familia itaanza kuolewa. Yaani imekuwa uolewi mpaka unajibamiza kwa mwanaume, unaambia tuishi hivyo wote bwana, mimi sioni nyumbani. Jamani, hebu leo acha neema iachiliwe hapa. Haleluya.
Amen.
Nahitaji leo kuona mtu mmoja anapigwa simu moja itakayobadilisha maisha yake. Sasa unakuta familia zingine zina wasomi lakini walibana, familia haijaamka kwa sababu wamebanwa uchumi. Kaka ana PhD, huyu hapa doctor sio wapi, huyu sio na masters degree kibao.
Lakini mwenzangu wanaishi kama vile kalungu yeye. Eti kazi hamna, kati serikali kazi kuna kazi za kazi.
Amen.
Nafasi za kazi tunaona viti kibao vipo wazi huko tukiingia ofisini. Ukiuliza hapa hamna mtu. Halo.
Amen.
Viti viko wazi kibao. Nataka neema ikiamka tu, wale wanaamshwa, mleteni huyu, mleteni huyu, mleteni huyu aingie kazini. Mleteni huyu. Mimi nakwambia tembe yako itaonyeshwa umeamshwa.
Amen.
Tembe yako itaonyeshwa tu wewe umeamka, familia imeamka.
Amina.
Ukaaji wako utawapendeza watu wenye baraka zako.
Amen.
Muonekano wako tu watasema, huyu ndo mwenyewe huyu, huyu ndo mwenyewe huyu.
Amen.
Unajua yu nani Petro hakujua kama neema anayo ya Kristo. Wakasema mbona tembea kama yeye? Akasema kwendeni zenu huko, mimi simjui. Akamwambia mbona tukiongea na unavyotujibu mbona kama yeye anavyoongea. Na mimi nakwambia hivi, watajua kweli leo familia yako ile neema yenu imefunuliwa.
Amina.